Mbona kama kinyonge hivi?
Niko poa babu, nakuaje kinyonge mzee wakati nimempiga mtu bao tatu.
Dakika 90 mchezo kwanza wa Simba na KMC muutazama.
Nimeutazama vizuri mchezo. Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa upande wa Simba, pia kwa upande wa KMC. Ni mchezo mzuri tumeona ndani ya kiwanja, lakini pia si mchezo rafiki sana kwa upande wangu kwa sababu sijaridhishwa na matokeo niliyoyaona.
Kwa nini hujaridhishwa na matokeo ambayo uliyoyaona ikiwa wewe ni Yanga?
Kikubwa mno nilichokiona refari hakuwa sehemu rafiki kwa upande wa KMC. Kwa sababu ukiangalia goli lao la pili, Simba wameshinda goli la kwanza, ni goli zuri wamepata. Goli la pili ilikuwa inatokea na move ya goal ambayo ilianzia kwa John Raphael Bocco. John Raphael Bocco alikuwa tayari ashacheza offside trick na alikuwa amezidi, lakini move ile imeenda kupelekea paka wa Simba wakapata kupata goli la pili la uongozi. Maana yake John Bocco line 1 angekuwa ameonesha kuwa John Bocco amezidi offside na imani wasingepata bao lile la pili. John Bocco alikuwa amezidi, lakini sidhani kama refa naye ni binadamu, sijui kama hakuona au la, ndo kama kawaida washatuma shilingi 3,000, sijajua, lakini lilikuwa ni offside na alikuwa amezidi, na ndo ile move ya yeye kuzidi baina ya kupiga header na kuanza pale, tukio likaendelea mpaka wao wakazaa bao la pili la kuongozi na bao la tatu pia wamejituma. Inonga Baka amepata bao, amewaokoa kwa kuongoza goli tatu kwa kuwapa ushindi mnono, lakini pia imeniuma zaidi kwa Baraka Majogolo kwa kunyimwa mkwaju wa penalty.
Lakini hata Majogoro naye pia alicheza rafu kwa upande wa Sadio Kanouté. Ilistahili red card.
Unajua ukizungumzia kihivo sawa, sijakataa, lakini tumetazama, unajua mwamuzi anakuwa na mawili, labda ni rafu yake ya kwanza, pia kuna ile ya kumuonya kama umecheza rafu ya kwanza ukirudia ya pili nitakupa adhabu ya kadi nyekundu, sio, unanielewa? Lakini tumezungumzia penalty. Penalty ni dhahiri shahiri kabisa, Baraka Majogolo alikuwa anaelekea kwenye mpira. Backline ya Simba ilimuona Baraka Majogolo ndo mtu ambaye anaweza kuleta madhara katika upande wa goli, na ndo maana akamkata. Lakini asingemkata Baraka Majogolo, nafikiri angepata bao la kusawazisha na mechi inawezekana ingeisha hata kwa kugawana alama moja moja.
Mimi binafsi nimeutazama mpira wa KMC dhidi ya Simba. Alikuwa ni Onyango yule alikuwa anapambana na Majogolo. Lakini Onyango alionekana kama vile hakumwangalia huyu ambaye anayekuja nyuma. Huenda labda refa alitafsiri kwa sheria hiyo.
Hapana, pale walikuwa watu wawili. Nafikiri watu wawili, lakini mtu mmoja atakuwa nimemsahau. Sio watu wa Simba, sio sikuwajua wote. Angekuwa Young Africans ningewatambua wote. Mmoja nimemsahau, lakini Onyango hakumkaba Baraka Majogolo. Alikuwa amekaa pembeni ya Baraka Majogolo. Baraka Majogolo alikuwa anatokea ili kuukuta mpira kwa mbele. Alifanya ametokea, ikapigwa pasi. Pasi ilikuwa inamlenga yeye Baraka Majogolo. Kuna beki ambaye alikuwa anatoka nyuma ya Baraka Majogolo, ilimuona Baraka Majogolo anaweza kaupata ule mpira na akatengeneza madhara, huenda akazaa bao ambao liliweza kakawa kusawazisha na mechi ikaisha 2-2. Ndo hapo alipomkata na ilikuwa ni offside kabisa Zaid Shair.
Tukiachana na upenzi, tuizungumzie soka. Saido Ntibazonkiza amesajiliwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Wewe kama shabiki wa Yanga, unaona sasa nafasi ya Saido pale kwenye kikosi cha Simba ikiwa ni shabiki wa Yanga?
Kwa nafasi ya Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri. Sidhani kama wao kikosi chao Simba wao wataona nani aanze au Saido aanze, mwingine nani asubiri. Lakini Saido ni mchezaji mzuri, ametoka kwetu, katufanyia makubwa, tumeenjoy, katupa vitu vingi, tumefurahia uwepo wake, amefanya ile kazi ambayo waajiriwa wake ametuheshimisha, tumefurahi kumtumia na pia ameenda sehemu nyingine tumempa baraka. Lakini kwa wao upande wa Simba wamemwona mpya kwao. Kwa kama anaweza akapata nafasi pia anaweza akapata matokeo, lakini sio mtu kila anayesajiliwa huenda akawapa watu matokeo. Unaenda
Wengine wanasema kwamba Saido ni mzee,
na ndo hivyo umri nao na kazi na umri baba, kazi na umri kama unavyojua kazi na umri.
lakini wanasema kwamba Simba akiwa mzee ndo anazidi kuwa mkali.
Inategemea. Unajua sometimes Simba mzee watu waga wanamuinda wamuue kwa sababu huwa haleti malisho nyumbani. Sio, unanielewa? Akiwa kijana kama akiwa dume ndo mtu ambaye anakuwa na umri mrefu, anaachiwa na wenzake. Lakini akishafikia hatua ya uzee watu wanakuwa wanamuinda huyu afe, ili mradi wale jike au wengine waliokuwa wadogo walete nyama nyumbani. Tukikosa chakula Simba mzee si tunamla kwa sababu haleti faida nyumbani. Anakuwa windi tena, anakuwa hana makali.
Kuna minong'ono chini ya kapeti inayosemekana kwamba Faisal Salum Toto kuondoka ni kikosi cha Yanga kuelekea Azam. Wengi sana wanambeza mashabiki wa Yanga, yaani kama vile wamemdharau baada ya jana Yanga kuweza kupata matokeo. Wengine wanasema kwamba aondoke tu, wengine wanasema kwamba hatufai, ana tamaa. We kwako hili umelipokea vipi kama shabiki wa Yanga, ikiwa Faisal amewapa heshima, amewaheshimisha katika tournament mbalimbali, we hili unalizungumziaje?
Unajua sisi Faisal tumemtoa mbali mno. Tumemtoa katika Mapinduzi Zanzibar, tumemleta mpaka Dar es Salaam. Faisal tumempa ustaa kabisa. Faisal tumemfanya aheshimike saizi na kupanda thamani. Kipindi tunamsajili Faisal hakuwa na thamani ile ambayo yeye leo anaiona. Si unanielewa eh? Na kitendo alichokifanya Faisal ni kitendo cha kuidhalau Young Africans. Tambua timu ni kubwa kuliko Faisal. Tambua klabu ya Yanga ni kubwa kuliko Faisal. Faisal ilibidi aondoke kwa hekima, au kama alikuwa anahitaji dau nono zaidi, anahitaji malipo manono zaidi, ilibidi ni kukaa na viongozi, kuzungumza nao waweze kujua nini wafanye ili waweze kumfurahisha au na yeye akapata kile ambacho anachostahili, kwa sababu tunamsajili sisi Faisal hakuwa na kombe la aina yoyote, hakuwa mkubwa kihivyo kama alivyokuwa sasa. Kaja kwetu tumempa makombe, tumemwezesha kwa sababu makocha wetu bora ndo wamemtengeneza Faisal bora wa sasa hivi. Unayemwona wewe amepanda thamani mpaka anahitaji milioni 16 na lakini Faisal tumchukua sisi hakuwa na thamani hata milioni 4, lakini tulimheshimisha na tukampa milioni 4 na sio, unanielewa? Tulijitoa kwake pia kwa upande wake, lakini angekuwa anahitaji kuondoka ni dhahiri shahiri kabisa angekaa chini na viongozi kuzungumza, kama angemuelewa anaondoka kwa upole na kwa uzuri, ili kesho akitaka kurudi nyumbani tunatafuta nafasi ya kumpokea, sio, unanielewa? Lakini ameondoka kwa jeuri, anataka kuondoka kwa jeuri, ametoa kauli sizo. Najua unapokuwa umekaa sehemu kama ushapata nafasi ya kwenda sehemu nyingine, usiharibu ulipotoka.
Na mpaka kuaga mashabiki amewaaga.
Ametuaga, lakini ametuaga kibabe sana. Hatujavutiwa naye.
Kwa nini kibabe?
Tumeumia.
Wewe unataka uagwe vipi?
Ni ghafla sana. Unajua ni swala la kuambia viongozi saizi naona nimepanda thamani. Naomba niongezewe mshahara kama mtanifikiria. Sio, unanielewa? La kama alishafanya hivyo, basi mimi sina iana naye.
Wengine wanasema kwamba alikuwa analipwa hela ndogo milioni 4. Wengine walikuwa wanasema kwamba vile kuna kipindi Faisal alikuwa anahitaji gari, lakini mwisho wa siku uongozi wa Yanga hawakumpa gari.
Kila kitu kinaenda na mipango. Kuna bodi ya Young Africans lazima ikae tathmini. Sasa hivi tumeingiza kiasi gani? Faisal umetufanyia nini? Unachokihitaji kipo ndani ya uwezo wetu, ndio vile vitu vinaenda. Lakini ukihitaji makubwa zaidi ndio kama hapo, kama amehitaji makubwa zaidi na sisi hatuna ruksa kwenda, kwa sababu kuna maisha ya Faisal na kuna maisha ya Young Africa. Young African, washabiki wa Young Africans sisi tunahitaji furaha. Tunahitaji Faisal acheze mpira ndani ya kiwanja, atuoneshe ubora wake, ndio tunachohitaji. Faisal yeye anahitaji riski, kuna watu nyuma yake wanamtegemea. Kama ameona ni sawa kuondoka kwa ajili ya kutafuta riski sawa, lakini na imani anaipenda klabu, na kama anataka kutumikia klabu akae na viongozi chini, wabegeni nini wafanye, nini wampe, nini wasimpe, nini anataka, wakimuelewa watampatia, na imani tutaendelea naye.
Dirisha la usajili limefika, dirisha dogo. Sokoni pale kuna watu wawili, Stephane Aziz Ki hapa, Faisal Salum Toto. Wewe unamchukua nani hapa tukiachana na ushabiki?
Unajua hapo unafananisha ardhi na mbingu. Unaelewa, ni vitu tofauti kabisa. Stephane Aziz Ki Magician kabisa, mtaalamu wa mpira, mlainishaji wa mpira, anaufanya mpira ndani ya kiwanja kutokuwa mgumu kabisa. Anapiga pasi 100 mara buku mara elfu. Unanielewa? Stephane Aziz Ki ni mtu bora sana kwangu mimi, ni the best sana. Unajua, na ndio maana Faisal ameongea vitu vingi vingi kwa kucompare Stephane Aziz Ki jinsi anavyoingia sabu. Unajua yule ni kocha. Kocha Nabi sometimes anaona kabisa mechi hii tukianza na Stephane Aziz Ki tutapata matokeo chanya. Mechi hii tukianza na Faisal Salum tutapata matokeo chanya. Kwa hiyo kocha naye huwa ana jicho lake la mpira ndani ya kiwanja, anajua nani aanze, na ndio maana unakuta Nabi ni kocha bora ambaye akifanya sabu zinakuwa sabu kweli. Na ukitaka kujua kama una kocha au una mshereheshaji, fanya sabu. Kwenye sabu kocha Nabi hana baya mpaka dakika hii, na ndio maana akapewa cheo cha profesa. Ana vyeo viwili, ni kocha pia ni profesa, ni mtaalamu wa mpira, anajua boli jamaa, sio mchezo. Sasa ukikompare Aziz Ki na Faisal ni kitu tofauti kabisa, na ndio maana yule alikuwa ni MVP, kumbuka Burkina Faso. Amekuja hapa akiwa Ana medali kabisa za kutoka mataifa mengine, ni mchezaji mkubwa, huwezi kukompea na Faisal Salum. Faisal Salum bado kwa kiwango cha Stephane Aziz Ki, sio kwenye malipo, sio kimpira, asijikompee na huyo mtu, ni mnyama.
Kwa hiyo jibu lako dhahiri wa shahiri inasema kwamba Faisal ni bado kabisa kwa Stefano Aziz Ki.
Ni bado kwa Stephane Aziz Ki, Faisal ni bado sana. Faisal ni bado mno.
Lakini Faisal amewapa mengi pale Jangwani.
Faisal sisi ametupa vitu vingi, unajua, lakini sio yeye kutupa vitu vingi peke yake, kwa sababu kuna watu ambao sisi wametupa makombe, wameamua mechi, wameamua mechi za final. Unajua kuna zile za kuamua mechi. Tukisema leo kapiga heda labda Fiston Kalala Mayele ndo amefanya tumepata kombe, tumeshinda mechi hiyo ndo tumepata kombe. Tutasema Faisal ndo ametupa kombe, Fiston Kalala Mayele ndo ametupa kombe. Hatuwezi kusema Faisal Salum, japokuwa wapo 11 uwanjani. Lakini yule ambaye anaamua mechi ya final, yule ndio anayetubeba sisi.
Lakini Faisal aliwapeleka finali kule Arusha.
Kutupeleka ni sawa, ni mchezaji na ni wajibu wake kutupeleka final.
CCM Kirumba pale.
Lakini unajua mechi ya mwisho ndo mechi ambayo sisi tunaiangalia mashabiki. Na ndio maana unaona Lionel Messi amekuwa mchezaji bora. Amekuwa ndo tegemezi katika kikosi cha Argentina kwa sababu yeye ndo amepambana kuwapa lile kombe. Kumbuka kuna Angel Di Maria ambaye alifunga goli na akasababisha penalty. Lakini Messi ndo aliwabeba. Kumbuka alishinda goli na akasawazisha tena goli na tukaelekea final. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa upande wa timu yako ya Yanga. Msimu huu kuna uwezekano wote kuleta kombe lenu?
Msimu huu mbona rahisi tu.
Simba iko nyuma yako.
Simba ipo nyuma yangu kwa pointi ngapi? Kwa pointi ngapi unavyofikiri?
9 9 7 6.
Pointi 6. Pointi 6. Simba ipo nyuma kwa pointi 6, Azam ipo nyuma kwa pointi 10. Na hao ndo watu ambao kidogo wakina lambalamba walikuwa kidogo wanasogeza sogeza kwa juu kwa juu wao pale, kidogo tunapatikana ukakasi. Lakini kwa Simba hapana, siwezi kumhofia kabisa.
Kwa hiyo kukosekana kwa Faisal kwenye kikosi cha Yanga pengo lake halipo kabisa.
Naweza nikasema alipo kwa namna moja au nyingine, lakini bado mapema sana. Kwa sababu kushinda mechi ya dabi ya Kariakoo haimaanishi kuwa pengo la Faisal limezibika mapema mno. Unajua mechi ya dabi ni mechi kubwa. Lazima watu wote katika viwanja wajitume kwa sababu wanajua ile ni dabi. Sio, unanielewa eh? Ukitofautisha mechi za dabi na mechi zingine huwezi kufananisha kabisa, ni kitu tofauti kabisa. Mechi ya dabi lazima mtu ajitume kwa sababu wanaingia uwanjani wanaambiwa kabisa tumieni nguvu zaidi tuweze kushinda mechi hii, kwa sababu waliona mechi ya kwanza ilikuwa ni ngumu, tumekosa alama 3, tukagawana alama moja moja. Kwa hiyo jana walijituma, tumepata matokeo mazuri chanya kwa sababu ni mechi ya dabi. Kusema Faisal ni mapema sana kuwa pengo lake halipo katika kikosi chetu cha Yanga, itakuwa bado mapema. Mimi naomba niangalie mechi 3 mbele, mechi 5 mbele, naweza nikasema Faisal pengo lake limefutika, kwa sababu Faisal alikuwa anatuokoa katika mechi za watu vijana wadogo kabisa, mechi ndogo kabisa, na ndo mechi ngumu ambazo zinazozuia sisi katika viwanja vigumu, ndo Faisal alikuwa anatupa matokeo.